Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi wakati nilikuwa mzazi niliona ya kwamba kuwa mzazi ndio kazi ya mkubwa kuliko kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati mtu ni mtoto, kuna ile wakati anasumbua, kuna ile wakati hata kama hana sababu analia, kuna ile wakati anasumbua wazazi na wanazania ya kwamba wazazi hawako watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndio tumesoma. Biblia yangu inasema wakati nilikuwa mtoto nilifikiri kama mtoto, niliongea kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na comprehension yangu yote ilikuwa kama ya kitoto. Lakini Biblia iishie pale, nasema lakini wakati niligeuka mtu mzima nikatia vile vya kitoto pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ann, blessing ni shwa yenu sai kutia vya kitoto pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeanisikia mzuri, mtu mmoja alikuwa ananiambia aseme hakuna mtu mwanabarikiwa sasa célibataire. Célibataire miguu yake ndio inakuwaka ratio. Akienda anatembea kiko huko chakula nakulia pale, hakuna tena vya ratio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mugisho alikuwa célibataire, miguu yake ndio ilikuwa ratio. Akifika kwa pastere ale akikula na vinaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema wakati nilikuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema unaacha ile vitu vya célibataire. Leo utaanza sasa kupana ratio, utaanza tena kushughulikia mwengine. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama iko unanielewa. Biblia yangu inasema niko napenda Mungu awabariki. Msikuwe zarau kwa wazazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. La Bible dit que un enfant insensé, il fait le chagrin à son père. Na Biblia ishie pale, inasema et il fait l'amertume à celui qui l'a enfanté. Bwana Yesu asifiwe. Bazazi balishaza. Lakini saa hii kuko watu wenye biko na ukimya, unazania aseme ni uwepo, lakini kila mtu yuko anajiuliza aseme eske Mugisho atanichungia mtoto wangu? Na wazazi nao biko nasema eske huyu haiko uwepo, haiko nini? Kuko maswali zenye hatuko nasema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu awabariki. Mungu awatie nguvu. Ile maswali ya wazazi biko najiuliza hapa, muwe majibu kwa ile maswali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema si vema mtu akae peke yake. Lakini kuko watu benye ukimpatia dada yako kugisi anamupigaka, sasa unasema sasa ni vema huyu abakie peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Siko nageuza Biblia. Lakini niko nasema kuna watu ambao wanaweza ingia katika maisha yako, ukiona gisi ulimpatia mtoto yako, ukiona gisi ulimheshimu, lakini analeta dharau, unaanza sema ni vema kwanza huyu abakie yeye peke. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inasema si vema mtu akae peke yake. Haiko kila mtu. C'est quelqu'un mwenye iko mu présence de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. Juu hii ndoa tunaweza iunga sai, lakini mkitoka mu présence de Dieu hakuna, itakuwa vya kusude sude tu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mafundisho niliambia hapa ndugu yangu, shida tunakuwa nayo, unaweza kuta mtu kama ni mwanamke shiko tu na hamu ya ndoa, anajinyangulia lupagani lwake au kani mwana analupeleka juu ya urembo, anaanza luleta mu présence de Dieu. Hapana, Mungu alikuambia ya kwamba utafute Adamu, utafute Eve dans Sa présence. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambao tulisoma ambao inasema wakati nilikuwa mtoto. Mafundisho sema wazazi wa kuforce. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Haiko kugeuka mwanaume ndio kusema ya kwamba ile mawazo ya kitoto inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema wakati nilikuwa mwanaume, wakati nilikuwa mtu mzima, niliamua ile mambo ya kitoto itoke. Ndio maana nilisema ya kwamba kila mtu yuko na vya kitoto. Juu kila mtu ni mtoto wa fulani. Babangu rafiki yake mmoja alikuwa na babake, et le monsieur avait presque ma 70 ans. Mais quand son père arrivait chez lui, ça kwa babake alikuwa anafika kunyumba, akifanya hapo siku mbili. Yule papa alikuwa makali sana. Akifanya tu siku mbili na bayachinjia babake kuku. Ule papa anaangalia yule garçon wake wa 75 anambandika makofi, anamwambia, "Comment naweza fanya siku tatu hapa na hakuna kitu?" Uwezo ya kuwa mzazi. Hata kama mnalunga ndoa, hakuna siku mtakuwa juu ya wazazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Kitu ambayo itawasaidia katika hii ndoa ni wakati mtaamua mwachane na mambo ya kitoto katika kusema kwenu, katika kufikiri kwenu na katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Mkikuwa watu wazima na mkiendelea na tabia za utoto, hata mwiko na franga zake hawezi wawekesha hazo. Juu kuna mtu ukimwangalia unajua kama ukimpatia kitu atakiharibisha. Juu mwenendo wake ni wa kitoto. Na kitu ambao nataka niwatakie ni kitu ambayo Paul alikuwa anaamuru watu akawaambia kwamba mkue katika mambo yote. Nawatakia katika ndoa hii mkomale katika mambo, katika uaminifu, katika furaha, katika kujifanya mwanaume, katika kujifanya mama. Apostle Paul anasema ya kwamba mkomale katika mambo yote. Nataka nikuambie kama sisi nimeambia mama, kama ukichagua parti yenye takomala na parti yenye haitakomala, mtakuwa vilema. Juu hii mkono ikirefuka na hii inakatala refuka, hii mkono inakuwa na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu awabariki. Nataka ndoa hii ambayo mnaileta presence ya Mungu, hata mbingu iseme ya kwamba watoto wangu ninawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wako kimya, wako naangalia, lakini najua ya kwamba hata kama wako kimya, wako naomba hii ndoa isikuwe sawa zile mandoa za tunaonaga. Hii ndoa ikuwe ndoa ambayo itadumu katika Kristo. Na shauri kubwa ambao nitawapatia, hatutajali maneno ya mtasema. Watu wanaongea sana, lakini kitu ambacho tutajali ni utendaji ya ile ambao mmesema. Bwana Yesu asifiwe. Bangapi tuko naona wanasema maveza mzuri na mndoa zinatosha machozi, lakini hakutenia tu 3 jours tunasikia tuko na magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu awabariki. Nataka Mungu asikie yenye mtasema.
Na hamutaviweza juu muko na nguvu, lakini mutaviweza juu munaitika kudemeurer mu présence yake.